Leo hapa tumeanzisha mradi wa milioni 4 ambao ni kuendeleza mradi huu ambao ulifanywa na serikali. Na mradi huu malengo yetu ni kwamba ukaweze kufaidi wananchi hapa Juwaje. Utasambazwa kwa urefu wa kilomita 1.5 ili wananchi ambao wako hapa wakaweze kupata maji na waonje maendeleo ya serikali. Tunapofanya mradi kuwe kuna uelekezi mzuri wa maji. Hatutaki wananchi wa Diani wawe wanateseka kwa sababu ya mambo ya maji hapa. Huu mji wa Diani sisi tunaita Diani, lakini ni mji wa biashara. Na masuala yale ambayo tunazungumza kama serikali ni kwamba tunataka kuongeza sura mpya. Na sura mpya hii ni kwamba zile sehemu zetu za barabarani zikaweze kuwa na uvutio wa hali ya juu na kutetea biashara zetu na wawekezaji wa hapa. Pia lile ambalo tunataka kuangazia ni kwamba barabara zetu hizi ambazo tunafungua basi zikaweze kuwa na mataa. Haya mambo ya vipanga pia yanatutia aibu. Manake mambo ya vipanga utakutani hapa tuna Kisauni, Kisauni huko ni Mombasa, lakini Kwale yote vipanga viko hapa Diani na hapa Tiwi Ng'ombeni. Siasa mzuri ni ile ya nyumba yako pale. Hakikisha kwamba watoto wako hawaendi kuwa watoto wa vipanga. Hakikisha kwamba watoto wako wanamsikiza mwalimu.
Tangu tulipopata uhuru mpaka leo Mwakiburi inaanza konja matunda ya uhuru kupitia kwa Mama Fatuma Achani. Maendeleo ndio haya tunayaona. Ni ajabu gani maziga baba iwa, ni ajabu gani maziga yanaendelea mpaka Zulu iko.
Ni sadaka mmetoa, kwa sababu sikusoma sana, lakini Kiislamu sadaka ya maji ndio sadaka yenye nguvu. Kwa hivyo amefanya uongozi na pia ametoa sadaka. Jamani, furaha si furaha?
Huyo ni naibu gavana wa jimbo la Kwale ndugu Josephat Chirema Kombo akiwa ametuanzishia, anarusha mchanga pale. Makofi jamani!